Sisi tulio katika sekta binafsi ya uwekezaji na katika nyanja zenye uwekezaji mkubwa na zenye uwekezaji mdogo, tunaungana fika na hakika na Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli katika kusukuma na kutekeleza azma ya Tanzania kuwa nchi ya viwanda. Tunakiri pia kwamba majaliwa na mustakabali wa Tanzania ya viwanda upo kwa sehemu kubwa katika viwanda vitakavyoongeza thamani, value addition, katika mazao ya kilimo. Lakini ndani ya sekta ya kilimo ipo pia sekta ndogo na sasa inaelekea kuwa sekta kamili ya horticulture. Horticulture, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni kilimo cha mboga, matunda, maua, mbegu na viungo. Bado mpaka sasa hivi hatujaweza kutohoa au kubuni neno moja la Kiswahili linalounganisha shughuli zote hizi. Hivyo naomba tuende na neno la Kiingereza horticulture. Sekta binafsi katika horticulture ambamo TAHA ni mshiriki mkuu, tupo tayari na kwa hakika tumeshaanza utekelezaji wa ASDP2 tena kwa kasi. Katika maeneo 9 ya kipaumbele katika ASDP2, horticulture imetokea kwenye maeneo 6. Katika kipindi cha miaka 10 iliyopita, sekta ya horticulture imekuwa ikikua kwa wastani wa asilimia 12 ikilinganishwa na kilimo cha kawaida ambacho kimekuwa kikikua chini ya wastani wa asilimia 4. Sasa nini kifanyike kuifanya ASDP2 iwe na mafanikio? Kwanza, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, changamoto zinazoathiri mazingira wezeshi ya biashara ziendelee kufanyiwa kazi ili tuwe na mazingira wezeshi na mazuri kwa biashara. Pili, tuwe na uwekezaji wa umma, public investment, kwenye miundombinu ya masoko na hasa katika umwagiliaji, uhifadhi wa mazao na usafirishaji, hususan usafirishaji wa anga. Na tatu, ni vyema pia serikali ilete uwiano, harmonization, katika miradi mbalimbali ya umma ili kuhakikisha kuwa miradi hiyo inaleta tija inayokusudiwa na mahali panapokusudiwa na inachangia katika mafanikio ya ASDP2.
Ndugu washiriki, utekelezaji wa ASDP2 unalenga zaidi kuongeza uwekezaji na biashara toka sekta binafsi. Tofauti na ASDP awamu ya kwanza, kiasi kikubwa zaidi cha bajeti ya shilingi trilioni 13 ya ASDP2 kitachangiwa na sekta binafsi kwa njia ya kutekeleza shughuli zenu nyinyi wenyewe. Kwa nikiona leo kunafanyika mkutano kama huu wa kutengeneza awareness miongoni mwenu, inanipa faraja kwamba mtakwenda kuwa wanufaika wakubwa kwenye mpango huu wa awamu ya pili. Na waasa sekta binafsi muongeze juhudi za kutambua fursa na kuzifanyia kazi ili kutimiza malengo yenu binafsi ya kibiashara na ya taifa kwa ujumla. Fursa zipo, tuzichangamkie. Nichukue fursa hii pia kuipongeza kwa mara nyingine tena TAHA na wadau wake kwa kazi kubwa wanayoifanya kuhakikisha kuwa tasnia hii inasonga mbele na kuchangia kwenye mapinduzi ya uchumi hapa nchini. Si jambo la kuficha kwa mafanikio mengi katika tasnia ya horticulture yametokana na kazi nzuri zinazofanywa na TAHA pamoja na wadau wengine katika uratibu wa wadau na shughuli zenyewe, kutoa huduma kwa sekta na kuitangaza tasnia ndani na nje ya nchi yetu ya Tanzania. TAHA imekuwa mfano wa kuigwa kwa taasisi binafsi zinazofanya kazi moja kwa moja na serikali pamoja na wananchi.
Au kutekeleza maazimio ya SDP2 ni lazima kuweza kujipanga kutatua matatizo makubwa hasa yale yanayolenga katika mazingira ya uwekezaji katika sekta ya kilimo. Kama tunavyojua, TAHA tumekuwa mstari wa mbele sana katika kutengeneza ubia wenye tija kati yetu na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ili kuhakikisha kwamba sekta yetu inakuwa na imekuwa. Wakati tunaanza kazi, sekta ya horticulture ilikuwa ina export bidhaa takribani zenye thamani ya dola za Kimarekani milioni 64, Miaka ile. Lakini leo tunaongelea sekta inayo export mazao nje ya nchi yenye thamani zaidi ya milioni 700 na lengo letu ni kufika bilioni 2. Kwa hiyo tuna mpango wa kujipanga vizuri sana kama sekta binafsi kutekeleza mkakati huu wa kitaifa. Kwenye sekta yetu ya horticulture tunakabiliwa na changamoto mbalimbali, lakini leo tumeona tuchukue changamoto mbili. Moja ni ile hasa inayotokana na mabadiliko ya tabia nchi ambayo inatuletea changamoto kubwa kwenye kukabiliana na wadudu pamoja na magonjwa. Sasa kumekuwa na malalamiko mengi kwamba mbegu zinazouzwa hazioti, zina shida, zinakuwa hivi. Kwa hiyo leo tumeleta wataalamu kutoka katika sekta hiyo tuweze kujadili kwa kina ni jinsi gani katika kutekeleza mpango huu wa kilimo, jinsi gani tunajipanga kukabiliana na haya mabadiliko ya tabia nchi hasa kwa hizi emerging pests and diseases. Hilo ni la kwanza. Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, eneo lingine ambalo tutalifanyia kazi, tunajua kwamba kilimo, sustainable agriculture ni kitu ambacho kinahitaji maji ya uhakika, irrigation infrastructure. Sasa kama nchi tumekuwa nasema kwamba tukiona kwamba mifumo hizi skimu za umwagiliaji zinaelekea sana kwenye maeneo mengine hasa kwenye traditional agriculture. Lakini je, kwenye eneo la horticulture ambalo ni muhimili mkubwa kwenye sekta ya kilimo, hivi miundombinu ya umwagiliaji kama nchi, je, tuko sawa? Lakini la pili, kwa wakulima wetu au wawekezaji hawa waweze kuzalisha kwa tija, je, kuna masuala ya kifedha, kuna products huko kwenye financial institutions ambazo zinalenga kwenye masuala ya miundombinu ya umwagiliaji? Tutakuwa na wataalamu wetu kutoka taasisi za fedha watatueleza wana nini kwenye institutions zao, kuna products gani ambazo wenzetu wanaweza, wakulima wetu wanaweza wakazifikia ili waweze kuwekeza kwenye miundombinu sahihi ya umwagiliaji.
Mkutano wa leo tulikuwa tunaongelea masuala ya horticulture, mazao ya bustani. Ni sehemu ya kipaumbele ya SDP2 na iko upande sana sana wa huku upande wa kaskazini, mikoa ya Kilimanjaro, Tanga na Arusha na Manyara. Na serikali inaipa kipaumbele, na sisi upande wa SDP2 ni kutafuta wale washirika wetu wa maendeleo kuleta fedha ili kuendeleza hii sekta binafsi hasa kwenye eneo la horticulture.